Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwanahabari Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti ya asubuhi ya leo, na leo tupo na gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele yaandika Dkt. Mpango azindua ujenzi wa SGR Tabora Isaka. Ujenzi utakaogharimu shilingi trilioni 2.6 wenye urefu wa kilomita 165. Nchi za Burundi, Kongo, Uganda na Rwanda kuunganisha mawasiliano. Rais Mwinyi awafumbua BOT. Awataka kushirikiana na serikali kugeuza changamoto za uchumi duniani kuwa fursa. Amshauri Tutuba kusuka mipango endelevu itakayodhibiti kuyumba kwa uchumi. Rais Dr. Samia azungumza na wawekezaji na viongozi wakuu wa Afrika Uswizi. Kamati ya Bunge yaipongeza ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutekeleza maagizo ya kamati. Wafanyabiashara wa madini ya Tanzanite wakanusha utoroshaji wa madini. Na hizi ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahabari. Na tukihamia katika gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kabisa yaandika milango ya uchumi yazidi kufunguka. Dkt. Mpango aweka jiwe la msingi ujenzi wa reli ya SGR Tabora Isaka. Profesa Mbarawa asema reli hiyo itaunganisha nchi za Burundi, Kongo, Uganda na Rwanda. Kadogosa abainisha mipango ya kupokea mabehewa na injini za reli hiyo iko katika hatua za mwisho. Ndalichako aiahidi kamati ya bunge kuyafanyia kazi mapendekezo yao. Wanawake wawili wauawa Geita, mmoja akatwa sehemu za siri. Kamati ya bunge yapokeza sekta za uchukuzi kwa usimamizi mzuri wa miundombinu. Rais Samia ateta na wadau wa maendeleo Uswizi. Azungumza na wawekezaji pamoja na baadhi ya viongozi wakuu Afrika. Aweka wazi malengo ya Tanzania katika kuinua na kukuza uchumi. Na tukiangalia katika kurasa za nyuma za magazeti haya yote mawili, tukianza na gazeti la Mwanahabari, habari kubwa kabisa yaandika Tibazonki za piga mbili, Simba yaichapa Mbeya City 3-2. Musonda akutana na kigingi cha kwanza Yanga. Diamond Platnumz Alikiba bifu jipya 2023. Na tukimalizia katika gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa kabisa yaandika Simba yashinda 3-2. Mshahara wa sawadogo Simba wavunja rekodi. Musonda afanya kufuru mazoezi, anafunga balaa. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter @MwanahabariDigital. Mimi ni Juliet Mlwati.